Niko ndani ya big screen, ile TV ambayo huwa unaionaga mara nyingi, ambayo na leo pia imewekwa kwenye dimba la Uhuru, ikiwa ni sehemu ya pili ukiacha dimba la Benjamin Mkapa ambalo tayari limejaa. Hii ni big screen ambayo imefungwa hapa Uhuru kwa ajili ya mashabiki wa Yanga kuenjoy tamasha lao na kutizama mchezo wa kirafiki wa Yanga dhidi ya Red Arrows. Mchezo umetamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 2, lakini huenda hiyo ikawa sio taarifa muhimu sana. Niko na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe. Yale maswali engineer, yale maswali ya Ali yuko wapi? Ali sasa hivi ameibukia kwenye uinjinia.
Hebu ngoja nani kanitafuta?
Watu wakutafuta mtandaoni, Ali yuko wapi?
Nilikuwa na enjoy boli hapa na wanangu. Unajua leo tumeweka rekodi ya kipekee barani Afrika. Siku moja viwanja viwili tofauti vinavyokaribiana, Young Africans tumevijaza vyote na watu wamekuja kuenjoy boli. Tuliwaambia leo tulikuwa na dhamira ya kuwaonyesha ukubwa wa Yanga ukoje, na alhamdulillah ukubwa wa Young Africans wameuona. Habari hii imetapakaa duniani kote, na ndio yani ukitafuta zile trending stories za tamasha la leo, kujaza viwanja viwili ndio habari ya juu zaidi. Angalia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika pongezi zake amesema sisi Yanga ni wakubwa kwelikweli kwa sababu tumeweza kushona viwanja viwili, Benjamin Mkapa na hapa Uhuru. Ni tukio la kihistoria, haijawahi kutokea, haijawahi kufanyika. Ni timu nzuri ya Young Africans tukishirikiana wote secretariat, lakini niwapongeze sana sana mashabiki wanachama wa Yanga ambao walikubali kuja hapa uwanja wa Uhuru tukaketi nao kwa ajili ya big screen. Wakati uwanja unajaa majira ya saa 9 full house kwa Mkapa, nikatoka nikaona watu wengi kweli wako nje, wana hamu ya kuiangalia Yanga. Kuna watu wametoka mkoani, wamesafiri umbali mrefu, walikuwa wana tabia ya kununua tiketi siku za mwisho, wamefika tiketi zimekwisha siku mbili kabla ya tukio, wakawa wamechanganyikiwa, wanajaribu kuomba kwa maaskari tu ingieni, wanaambiwa leo umeshona watu 60,000 humo ndani. Kwa hiyo ikabidi tuje na plan B, tuchukue hawa watu sasa wasiondoke wakaenda waangalia mpira sehemu tofauti, tuwalete hapa waje wa enjoy boli pamoja. Na mwenyekiti wa wasemaji nikasema acha niketi nao dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, tutengeneze historia. Hawa waliokuja hapa hawa ndio wametengeneza kwa pamoja na wenzetu historia ya kujaza viwanja viwili hapa duniani. Ni sisi Young Africans pekee.
Sawa sawa. Mitandaoni humu kuna fukuto laendelea. Pasi na shaka utakuwa unaona kwa nini Ali hajatambulishwa kwenye tamasha.
Nitambulisho mimi Pacome.
Watu wanadai mpaka Hamisa Mobetto ametajwa, lakini ofisa habari hajatajwa.
Mtambulisho mimi Pacome, utambulisho ni kwa ajili ya wachezaji. Umeona bana, wametambulishwa wachezaji ambao wanakwenda kufanya kazi yetu nzuri msimu huu. Mimi tena nitambulisho. Mimi utambulisho wangu mtaupata kwenye kazi, msiwe na haraka. Mimi najitambulisha kwenye kazi. Kazi zinakwenda kama hivi. Tumeweka rekodi leo ya kuwa timu ya kwanza duniani kujaza viwanja viwili. Huo sasa utambulisho wangu unakuja kwenye kazi she. Utambulisho kwenye pitch ni wa wachezaji. Haya, mimi nitambulishweje? Haya, huyu anayekuja ni Ally Kamwe. Hiyo kazi ya kina Azizi, kina Andabwile, kina Dickson Job, kina Pacome, ndo kazi yao. Sisi wengine ni watu wa kazi. Yaani tamasha mpaka linakaa linafana hili kaka. Watu hawajalala. Wewe si ulikuwepo jana hapa? Wamemaliza ile send off hapa saa 6 usiku. Tumekuja hapa watu big brain tumeingia humu ndani. Secretariat ya Young Africans na watu smart kwa usiku masaa zidi masaa 10 tukaugeuza uwanja wa Benjamin Mkapa, tukatoa uchafu wote, tukalifanya tamasha kuwa bora, tamasha la kihistoria. Tukafanya proper branding, branding ya kisasa, branding kubwa ya kihistoria, na leo watu wameenjoy. Kwa mimi utambulisho wangu na staff wenzangu upo kwenye kazi na historia kama hizi, Sheikh.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo arrangement ya tamasha ilivyokuwa, baadhi ya watu wanatoa maoni kwenye mpangilio wa matukio ambayo mmeyafanya. Mlituambia kwamba mtafanya proper arrangement ya tamasha kuliko ambayo yamewahi kutokea. Unakiri hilo limefanyika?
Kwa 100%, 100% tamasha hili linakwenda kuingia kwenye historia kuwa tamasha bora zaidi kufanyika barani Afrika, tamasha bora zaidi, mpangilio wake. Shida yenyewe mmezoea mechi saa 1, utambulisho unafanyika saa 12, saa 11. Sisi tumeweka zile LED, uliona zile LED screen Sheikh, huwezi kuzitazama pakiwa panajua. Sisi tulichange safari hii, twende kwenye kiza, tutumie lights zetu, watu wa enjoy. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwafundisha kwamba siku nyingine Utambulisho mzuri, upate picha nzuri utambulisho, subiri kiza kiingie. Na ndio ilikuwa plani yetu. Mnaosema tamasha limekuwa refu, wengi ni watu wasiojua mambo. Wananchi wenyewe wameenjoy kutoka asubuhi, na hapa wananiambia tungekesha mwenyekiti.
Mpaka usiku.
Yaani wameenjoy, wanataka tukeshe.
Hawana baya.
Hawana baya, wanataka tukeshe. Nyie mmekuja hapa masaa machache, wananchi wanataka kukesha hapa. Yaani bado mechi imeisha, Alibia arudi tena, Shifta arudi tena, Mami arudi tena, tuanze mzuka tena.
Ila waandishi hoi.
Yanga she. Waandishi sisi mko hoi, nyie mmeuza vitamasha vifupi kama tai. Tata kimeisha. Tamasha tumefanya refu kwelikweli. Tamasha la kushiba, kila kitu kionekane, kila kitu kifanyike. Tamasha hili shekhe halijawahi kutokea na linaingia kwenye historia. Nenda kasome post ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, utapata majibu.
Sawa. Tumeona wachezaji wote uwanjani leo, performance kama ilivyokuwa. Kipindi cha kwanza kimekuwa kigumu, cha pili mambo yamekwenda vizuri, mmefanikiwa kupata ushindi. Hii ndio squad ambayo msimu huu mnatarajia kupata nao mafanikio kama msimu uliopita.
Insha Allah ndiyo maombi ya wanachama, mashabiki, viongozi, squad hii ya Young Africans, technical staff na wachezaji hawa wakatugia mafanikio makubwa barani Afrika. Tunataka squad hii inshallah iwe squad itakaoleta ubingwa wa Afrika hapa Tanzania, na hii squad imesheheni ubora. Umeona kama leo kwa watu ambao wana akili timamu, sisi kuja ku showcase leo, kuja ku showcase vipaji vyetu na kila kitu. Tarehe 8 Yanga unayoitaka utaiona. Wewe peleka ujumbe kwamba leo Yanga walikuja kwenye sikukuu, vitu vinaingia hapa.
Wanadai wa kawaida wameona, wanasema kawaida.
Tarehe 8 tutakutana. Sio mbali, leo tarehe 4, yaani tunalala kesho, kesho kutwa, kesho kutwa tena uwanja huu.
Kwa leo ni kama mmewatamani.
Leo sikukuu shehe, tumekuja kuenjoy.
Mmekuja kuenjoy. Okay.
Watu sio kuenjoy leo. Tulivyoona wananchi wanataka furaha, Azizi akaamua, afu goli la Azizi limewauma. Unajua kwa tamasha yetu wanalichambua watokee wapi? Tamasha mechi hiyo hajashinda. Azizi akamwambia subirini nyie. Ta cha mwisho kimewauma hiki wewe.
Kwa kutokea wamekosa.
Goli la Azizi yaani limewauma kweli. Kwa hiyo furaha yote imekatika.
Okay. Sawa sawa. Jana imefanyika Simba Day hapa. Leo mmemaliza nyie Yanga Day. Ni weekend ambayo imebeba matukio makubwa ya kimichezo kwa ngazi ya taifa.
Tukio moja kubwa na send off ya mpira.
Sio mawili tena. Kwa sababu jana ilikuwa full house na leo full house.
Full house unafanya nini watu wakishajaa? Unajua issue sio full house, unafanya nini watu wakishajaa? Na nimeona mjadala mmoja watu wanasema kwamba unajua shida ya watu wetu sijui wakoje yani. Kuna watu ni wabinafsi katika level ya juu kabisa. Wazungu wanaita selfish, level ya juu mno. Hiyo shughuli ya Makolo jana ilikuwa na ma MC wangapi? Alianza mtu mmoja sio anapiga kelele, kaja mwingine sio nani, kaja sio nani, kaja yule Abdalla yule, paka kaja huyo.
Ahmed.
Si unaelewa bwana? Watu karibia 6.
Na leo ni hesabu.
Tumeanza na unajua kuna tofauti ya hype kwanza. Watu wako hype. Ameanza hype leo, ameanza Shifter, yupo na Dakota. Kazi yao ilikuwa ni ku hype watu hao.
Wawili.
Baadaye akaja Maulid Kitenge na Zembwela. Kazi yao ni kutambua uwepo wa viongozi waliokuja ndani jukwaa kuu, kutambua ile high table.
Jukwaa kuu pale.
Alafu watatu akaja Haji Sunday Manara kwa ajili ya utambulisho wa wachezaji. Watu watano. Jana walikuwa watu wangapi? Hamsemi. Hamsemi. Alipanda mtu jana mtu mmoja, akaja mtu mwingine, mpaka akaja kutambulisha na dada zake jana. Mbona hamsemi?
Dada zake wapi hao wale?
Akupanda mtu jana akatambulisha dada zake hapa. Shangazi yangu wa Singida. Nimemsahau mama mkubwa, amkuona, sio MC yule. Yule sio MC. Si huo MC huo. Leo watu wamekuwa tena tumefanya proper Dakota na Shifter yenyewe ni hype. Kazi yenu ni ku hype uwanja usipoe. Baada ya hapo tukamleta DJ Ali B ambaye kaza ni burudani. MC wengine walikuja wawili ni Kitenge na Zembwela kwa ajili ya kutambua high table, kutambua sponsors na kila kitu. Baada ya hapo amekuja Haji Sunday Manara kutambulisha kama walivyofanya wao.
Wachezaji.
Sema wao walikosea. Wao walifanya vitu vya ovyo ovyo, yani vile kile kiwa anapiga kelele wewe. Kuna picha ni jana, video ni post uliona ile? Ndio kilichotokea jana. Yaani vitu havieleweki. Huyu kashika mic. Samu yangu. Mwingine
Paka zamu yangu.
mwingine akashuka jukwani. Bana na mimi naongea kidogo. Auntie Suzana kutoka Mwa yule pale. Makofi kwa auntie yangu. Haya.
Nimemuona mama mkubwa yule ndiye amekuja kutembelea.
Ile jana hiyo.
Sasa shughuli hiyo. Hiyo shughuli ya mpira shehe hiyo. Ndio tukasema hiyo ilikuwa send off ya football. Ukizungumza weekend hii, tukio kubwa la football ni hii wiki ya wananchi, kilele chake katika level ya juu kabisa. Watu wameenjoy leo kutoka wameingia mpaka wametoka. Leo ulisikia simama? Ulisikia leo? Jana sasa mtu anapiga nyimbo watu wamekaa hivi. Zima, zima, shika, shika. Simama, simama. Haiwezi kuwa event hiyo shehe. Shika, shika, shika. Haya, simama, simama. Leo ameanza DJ Mami. Amerusha watu, kaja Ali B, karusha watu, hakuna kupoa shehe, mwanzo mpaka mwisho. Wananchi wameenjoy. Tena Ali B aliingia na nyimbo za zamani kweli kweli, katoa watu huku.
Anaweza kupiga old school.
Hiyo ni watu wa juu shehe. Ah, level ya juu kweli kweli hiyo shehe. Hebu mshika mic nayo.
Sasa sikuchoshi. Sikuchoshi.
Hii tukio limeweka historia ile, haijawahi kutokea. Sisi kama Yanga, shida yetu sisi Yanga tunajivunia tukio letu. Kuna watu wanajivunia wao. Ndio shida iko hapo. Yaani kuna watu wanajimilikisha. Sisi Yanga tunajivunia mashabiki, wanachama, viongozi, players, tunajivunia event yetu. Na ndio maana leo tumeweka rekodi. Sasa kawaambie, walisema haijai, imemwagika.
Sio imejaa tu.
Walisema haijai, imemwagika.
Pomoni.
Anataka kubisha aende kwenye page ya Daktari Samia Suluhu Hassan akaeke povu lake pale. Kasema hivi, viwanja hivi 2 stadium full.
Viwili.
Kama una maoni kae kwenye comment ya rais pale.
Nimeshamaliza.
Ah, una maoni?
Sina maoni. Bana,
Imefanyaje?
imemwagika.
Imemwagika, sio tena haijai. Shughuli ya kujaza ni ya kwao.
Nilichogundua sasa hivi sio usemaji, hata shughuli za kiutendaji unaweza, sababu leo hujasema umetenda.
Mimi ndo shughuli zangu hizo shehe. Mimi hichi kichwa kina vitu vingi sana bro, nikwambie.
Kichwa kikubwa. Kichwa kikubwa.
Hichi kichwa hichi. Yaani hichi kichwa siku kitokea North Korea wakatambua kuna
Mbona unacheka?
North Korea kule wakina Kim, siku wakijua kwamba Afrika kuna mtu kuna mbegu hii huku, mimi nimechukua nimeondoka. Kichwa hichi mimi nikatengeneza manyuklia, mimi nikatengeneza manyuklia, yani kichwa yangu jua inafikiria vitu vingi.
Wanakuhamishia kule.
Umeelewa? Mimi niende huko nikatengeneza manyuklia huko wapi na nini na nini. Lakini nimeamua kufanya kazi ya Yanga, kazi iliyotukuka. Leo tumeshona viwanja viwili. Mwenyekiti nimeenjoy hapa, wengine wameenjoy kule. Tumetengeneza historia kwa pamoja. Yaani kama sio sisi kujitoa kuja hapa, leo hii historia isingeandikwa. Historia imeandikwa kwa sababu tumejitoa. Nyie pigeni kazi huko, mimi napiga kazi huko. Yanga imeweka heshima yake duniani.
Basi asante sana mwenyekiti.